Wanachama wenzangu wa ACT Wazalendo, lakini Watanzania kwa ujumla ambao naamini mnatufuatilia kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari. Asalamu alaikum na habari ya asubuhi. Kwanza kabisa napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu kwa kutujalia kuweza kutukutanisha hapa kwa siku hii ya leo na kwa muda huu kwa madhumuni haya ambayo tumekusudia, na si mengine ni juu ya kuweza kuja kumsikiliza mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tunasema tunamshukuru sana. Mimi ndiye kama nilivyotambulishwa Fatma Abdul Habib Ferej, na ndiye mgombea mwenza ambaye nimeteuliwa na mgombea katika kumsaidia kupeperusha bendera ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi wa mwaka Oktoba 2025. Nimesimama hapa leo nikiwa na heshima na furaha kubwa kwa sababu ninaamini nashirikiana na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yangu Mpina kuwa ni kiongozi ambaye ndani ya duru za kisiasa za hapa kwetu Tanzania si mgeni. Ndugu Mpina si jina jipya, naamini sana kwenu nyinyi wahariri na waandishi wa habari, lakini hata kwa Watanzania. Na kwa kweli hakika kabisa sifa zake za kiuongozi hazihitaji maelezo makubwa. Wengi mnamuelewa Mheshimiwa Mpina. Madhumuni makubwa ya kukutana hapa leo ni kuja kumsikiliza yeye mwenyewe kiongozi wetu, mgombea wa urais ambaye tokea ameanza safari yake hii mpya katika chama chetu cha ACT Wazalendo, ni mara ya kwanza ameamua kuongea na waandishi wa habari, wahariri kutoka vyombo mbalimbali, na naamini mnamsubiri kwa hamu kubwa sana. Kama mgombea mwenza, nimepata nafasi ya kushuhudia miaka 20 ya dhamira ya kweli ya kiongozi huyu ndugu yangu Mpina katika kuwatetea, kuwatumikia na kuwasikiliza wananchi wa nchi hii, lakini pia katika kutafuta suluhisho pale wanapokuwa na matatizo. Ndugu Mpina ni chuma, tena chuma kipya kabisa. Hichi ni chuma kisichonyauka au kupinda au kuangushwa mbele ya kupigania haki, kupinga ubadhirifu wa fedha za umma na anayeusimamia ustawi wa Watanzania. Nieleze kwamba yaliyomkuta ndugu yangu Mpina si ajali ya kisiasa. Mwenyezi Mungu ana namna yake ya kutenda. Matendo yake makuu yamefanikisha muungano wetu huu, na leo hapa yupo ndugu yangu Mpina na sisi kwa kuunganisha maono, dhamira na mapenzi ya kweli kwa Watanzania wote. Haishangazi wala haistaajabishi hata kidogo mkutano mkuu uliomalizika tarehe 6 ukamchagua ndugu Mpina kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya ACT Wazalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 92.3. Maono ya kisiasa ya ndugu Mpina yamepata jukwaa sahihi, kwani ACT Wazalendo ni nyumba ya watu wote wanaoamini katika uwajibikaji, haki na maslahi ya wananchi kuwekwa kwanza. Ndugu Mpina ni kiongozi anayesimama imara pale wengine wanapoyumba kwa ajili ya kulinda maslahi yao, anayetanguliza maslahi ya taifa na ya wananchi Wengine wanapotanguliza maslahi binafsi. Lakini pia ni kiongozi anayeamini kwamba maendeleo ya kweli ni yale ambayo yatawagusa na kuwafikia wananchi mmoja mmoja wao wenyewe. Ndugu Mpina ni kiongozi anayesimama na ahadi ya chama chetu ya taifa la wote kwa maslahi ya wote. Ndugu wahariri na ndugu waandishi wa habari au Tanzania kwa ujumla, tuelewe kwamba sasa safari ya kutafuta mabadiliko ya kweli ndani ya nchi yetu imeanza na inaongozwa na mtu sahihi na kwa wakati sahihi katika historia ya taifa letu, na si mwingine ni kijana wetu ndugu Mpina. Niwasihi sana popote mnaponisikia, niwasihi sana vijana hawa wa Gen Z, wanawake, vijana wa makamo, kina baba, kwamba muda sahihi utakapofika wa kuchagua kiongozi wa kuiongoza nchi hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasifanye makosa. Hapa tulipo tuna mtu sahihi kwa kazi hiyo ambaye ataimudu na ataiweza kuiweka Tanzania ambayo itakuwa na maslahi kwa wote. Kama alivyotanguliza kusema mwongozaji wa shughuli hii, mimi leo sio msemaji. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumkaribisha kiongozi wangu, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, ambaye anasubiri mchakato wa uchaguzi ufike, achaguliwe, apishwe na kushika hatamu. Naye si mwingine ni ndugu Luhaga Joelson Mpina. Mheshimiwa Mpina, karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.